Kwenye timu hivyo unaanza kidogo kidogo, alitokea kutokea sub mechi mbili, leo kaanza kacha dakika 60, anavyoelekea manake anazidi kupata fitness na inshallah atakuwa sawa na ataimarika zaidi kusaidia msimu huu.
Malengo ya Paredi yanazidi kuimarika.
Malengo ya Paredi yanazidi kuimarika na nafikiri tukitoka baada ya mechi yetu ya nusu fainali ya CRDB Federation Cup nitakuja kuzungumza na nyinyi sasa rasmi mikakati, mipango ya paredi. Nimewaambia paredi ya mwaka huu ni paredi tofauti kabisa. Huu ni msimu ambao Yanga anakwenda kutoa ubingwa wake wa 30 wa ligi. Maana yake tutakwenda kufanya kitu cha tofauti kabisa. Nyie mnatujua Yanga tunaga jambo dogo, na huu ubingwa ni mkubwa kwetu. Kwa hiyo huu ni jambo kubwa tayari. Nitakuja kuwaeleza each and everything ambacho tumekiandaa kwa ajili ya paredi msimu huu.
Mwenyekiti, injinia amerejea kutoka nchini Kongo. Safari yenye furaha kiasi gani?
Sasa hilo swali limekuwa la mwisho, lakini nakuhakikishia itakuwa la kwanza kupandishwa.
Rais amerejea kutoka Kongo. Yamezungumzwa mengi mitandaoni, kauli yako kwa wananchi?
Nimetoa kuwaambia leo mchana wenzenu na narudia kuwaambia safari ya Engineer Hersi kwenda Kongo ni safari yenye mafanikio makubwa kwa klabu yetu, na hivi karibuni, nasema hivi karibuni maanake si muda mrefu, hivi karibuni nyie mtakwenda kuwa mashuhuda wa nini ambacho rais wa mpira Engineer Said kilimpeleka Kongo na akutana na Moise Katumbi, na mtakwenda kujua manufaa makubwa ambayo kama Yanga tutayapata kwenye safari hii ya Engineer kwenda Kongo hivi karibuni. Yaani nikipiga hesabu ni siku 10 zijazo, mtakwenda kujua. Siku 10 zijazo mtakwenda kujua engineer na yale mafaili yake. Unajua kuna faili jeusi mliliona lile?
Yalikuwa mawili.
Mawili, mtakuja kujua yalifunika nini mule.
Sawa, swali la mwisho, kuna hili la Kibu Denis.
Swali la mwisho Kibu Denis kafanyaje?
Kuna hili la Kibu Denis.
Simjui huyo mimi.